Min shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, amma ba'du. Ndugu zetu mnaotuangalia katika YouTube yetu hii Bilal Online TV, tunawaomba msiache kulike, kucomment, kusubscribe pia kushare kwa watu wengine. Leo tunazungumzia vita, tunazungumzia juu ya vita ambavyo viko mbele yetu baina ya Wayahudi ambao wakiongozwa na NATO, Mayahudi wakiongozwa na NATO na Waajemi wakiongozwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivi ni vita ambavyo Wayahudi wanaongozwa na NATO ikifuatiwa na Marekani na Waajemi wao wanaongozwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala wakifuatiwa vile vile na wale wapenda haki. Hivi vita ndio tunavyovizungumza sasa hivi. Na tunazungumza kwa sababu gani? Bilal Online TV ilikuwa inapata masuala mengi, inapata masuala ni hayo mawili, lakini yanaletwa na watu aina nyingi wanaiuliza. Na inachoulizwa Bilal Online TV, wanauliza kwamba hivi hii hatima ya vita hivi ni nini? Hatima ya vita hivi ni nini? Kwa hivyo leo tumeona tuzungumze hatima ya vita hivi. Na kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala tuvizungumze na watu wapate kujua nini hatima ya vita hivi na itakwenda vipi vita hivi. Kwa sababu kila kitu ndani ya Qur'ani tumeshaambiwa kwamba kila kitu kimo ndani ya Qur'ani, hakikufichwa chochote, kila kitu kiko wazi. Sio hivyo tu, lakini Allah mwenyewe amepiga muhuri wa kuisadikisha Qur'ani, dhalikal kitabu la raiba fihi. Hicho ni kitabu ambacho hakina shaka ndani yake, kwa maana kitakachozungumzwa ndani ya Qur'ani hakibadiliki tena, wala hakuna wakikibadilisha, wala hakuna wakikifanyia vyovyote, yaani kitakuwa hivyo hivyo. La raiba fihi, hakina shaka ndani yake. Sasa watu wanauliza nini hatima ya vita hivi? Sasa hili neno hatima, nini hili neno hatima? Hatima ina maana mbili kuu. Inawezekana kuna maana nyingine, lakini Bilal Online TV ina neno hatima inajua zaidi katika maana mbili kubwa. Hatima, mtu akiuliza nini hatima ya vita hivi, basi anauliza maana yake, je, vita hivi hatima yake nani atakuwa mshindi? Hatima nini hatima ya vita hivi? Basi huwa huyu mtu pengine anataka kujua, je, hatima yake itakuwa nini? Mshindi atakuwa nani? Na mwingine anasema nini hatima ya vita hivi? Basi hatima yake pengine anataka kujua kwamba je, umalizikaji wake hivi vita, umalizikaji wake, je, vinaweza vikamaliza sasa hivi au vikachukua muda kidogo au vile vile vikawa virefu zaidi? Kwa hivyo tutachambua hii maana ya hatima na tunavyoielewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kasema nini ndani ya Qur'ani. Nini hatima ya vita hivi? Hatima ya vita hivi manake mwisho wa vita hivi ni nini? Hatima manake mwisho. Mwisho wake vita hivi ni nini? Basi mwisho wake tuitizame Qur'ani. Allah mwenyewe ameshasema. Allah mwenyewe ameshasema ndani ya Qur'ani, ndani ya Qur'ani kwamba Waajemi hawa Waajemi wamo ndani ya Qur'ani, na aliyesema hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na alisema wa in tatawallau yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amthalakum. Wanaambiwa Waarabu, ikiwa nyie mtakengeuka, basi Mwenyezi Mungu ataleta watu wengine ambao wataisimamia dini sawa sawa. Tena hawa watu hawatakuwa mfano wenu nyinyi, watakuwa na mfano wengine kabisa, wako tofauti na nyinyi Waarabu. Na Mtume baada ya kusoma aya hii, na yeye Mtume akaitia muhuri Mtume aya hii kwa kiapo kwamba wallahi fa wallahi, na apa mimi, Mtume anasema mimi na apa kwa yule ambaye maisha yangu nini yangu iko ndani ya mikono yake, kwamba hawa wa Irani hawa wa Fursi, hawa Waajemi, hawa ndio watakaoleta uadilifu katika dunia hapo akhiri zamani. Sasa hatima inavyoonyesha kwa mujibu wa Qur'ani, kwa mujibu wa Qur'ani Allah ameshabashiri kwamba Waajemi ndio ambao watakuwa wataleta uadilifu katika hii dunia katika mwisho ambao ndio zama zetu hizi. Kwa hivyo hatima ya vita hivi ni kwamba Waajemi ndio watakaoibuka kuwa ndio viongozi wa kuiongoza hii dunia. Waajemi ndio watakaoshinda katika hivi vita. Kwa hivyo ukiuliza hatima, basi Qur'ani ndio inaokujibu kwamba Qur'ani inasema kwamba Waajemi ndio watakaokuwa makhalifa.
Katika hii dunia. Kwa hivyo hatima nini? Mwisho wa vita hivi, mwisho wa vita hivi, ushindi wake watashinda Wajemi. Na hata kama maanake watu wengine wanaogopa, wanasema kwamba NATO yote na nchi nyingine za Kiarabu, wacha hizo, wacha NATO ingie, nchi za Kiarabu ziingie, nchi za Kihindi ziingie, nchi za Kiswahili ziingie, nchi za Kiafrika ziingie, zote zisimame upande mmoja kupigana na kupambana na Waajemi. Basi Waajemi hatima ya mwisho ndio itajitokeza kwamba Waajemi ndio wenye kushinda, kwa sababu hawa ndio wamebashiriwa na Allah. Na tukishasema kushinda, basi wewe tena usitizame silaha, usitizame wingi, usitizame chochote. Allah kasema Waajemi ndio ambao watakaotawala ulimwengu huu na kuweka uadilifu. Basi hilo jambo limekwisha. Kwa hivyo ukisema hatima, ukitaka kujua hatima ni vya vita hivi, basi ushindi uko kwa Wajemi. Sasa wewe tena usiseme Wamarekani lakini wako hivi, wako wengi, wewe jua hatima ya vita hivi, basi moja kwa moja hatima ya vita hivi ni kwamba Wajemi ndio watakaoshinda, hata wakiwa wawili, hata akiwa mmoja, lakini Allah amesema Waajemi ndio watakaoleta uadilifu hapa duniani, na ishaonesha mwendo wao wa kuleta uadilifu tayari ushadhihirika, kila mmoja anaona, na wanapambana bila ya kurudi nyuma. Kwa hivyo hatima hii ndio itakavyokuwa. Vita hivi vikichukua muda mfupi, vikichukua muda mrefu, vikichukua wastani, lakini Waajemi ndio watakaoshinda katika vita hivi na ndio watakaokuwa waamuzi wa dunia hii katika akhiri hizi tunazokwenda nazo. Kwa hivyo hatima ya kwanza ni hiyo. Lakini hatima ya pili watu wanataka kujua vile vile, hatima ya pili vipi hivi vita vinaweza kuchukua muda mfupi au mrefu? Sasa hatima ya hili iko ndani ya mikono ya Wayahudi na NATO, na vile vile iko ndani ya mikono ya Marekani. Kwa nini tunasema hivi? Iran, Waajemi wao wako tayari hata leo kusimamisha vita. Wala Waajemi sio walioanzisha vita. Wayahudi walitoka walikotoka, wakaona wawapige Waajemi. Tena kwa maneno yao wanayosema sasa, kwa sababu Wayahudi wenyewe sasa wanailaumu serikali yao, wanamlaumu Netanyahu kwamba wewe bwana, imekuwaje umeshatuingiza sisi watu tukihisi katika raha, hatuna shida, leo tunalala ndani ya mashimo na umo umo ndani ya mashimo tayari inaonekana mauti yatatujilia umo umo. Imekuwaje? Viongozi wa Wayahudi wanasema hatukujua kwamba Irani ina nguvu kiasi hiki. Hawakujua. Lao wangejua je? Lao wangejua, ina maana kwa kauli yao wasingeivamia Irani. Lakini ieleweke, hawa Wayahudi, Marekani, muda mrefu tangu huo utawala wa Kiislamu uanze hapo Uajemi, tangu uanze, wao walikuwa wanafanya mipango ya siri siri kuipindua serikali. Lakini serikali ya Waajemi haikupinduka, walishindwa kuipindua. Sasa baada ya kuona kwamba tumeshindwa kuipindua, sasa wacha tuipige, tuipindue kwa silaha. Walitaka waipindue kwa hila na mipango ya kijasusi, lakini imeshindikana. Kwa sababu gani imeshindikana? Imeshindikana kwa sababu hawa ameshawatangaza Mwenyezi Mungu kwamba hawa ndio watakaoleta uadilifu. Na Mwenyezi Mungu mwenyewe asema inna Allaha ma'al muhsinina, Allah yuko pamoja na waja wake wema na watu wema. Kwa hivyo hawa ni wema, wako pamoja na Mungu. Walivyoona kwamba sasa tuipindue hii nchi, wakashindwa, wakashindwa kwa hila, sasa wakaona sasa waivamie, waipindue kwa mtuto wa bunduki. Kwa hivyo wameingia kuipindua katika mtuto wa bunduki, lakini matokeo ndio haya tunayoyaona sasa, hakuna haja ya kuyazungumza. Leo Wayahudi wanajuta, wanalia, wanaomboleza, lakini balaa imeshaingia ndani ya nchi yao. Kwa hivyo na kuwaondosha, kuipindua serikali hii kwa njia ya silaha vile vile wameshashindwa. Netanyahu alikuwa anazungumza ndani ya vyombo vyake vya habari kuambia Wairani kwamba sasa tunawaomba nyinyi muipindue serikali hii mbaya, haina maana yoyote, ni serikali ya kidikteta. Kwa hivyo tunataka Wairani wote na sisi tuko pamoja na nyinyi, ipindueni hii serikali. Wenyewe Waajemi wameandamana milioni 2. Milioni 2 wameandamana, wasema tuko pamoja na kiongozi wetu Ali Khamenei, tuko naye pamoja na tuko pamoja na serikali.
Na wewe ngojea tu, moto utakuwakia hivyo hivyo mpaka utajua utatamka maneno yaliyokuwa ya sawa sawa. Kwa hivyo imeshindikana sasa. Sasa hatima ya vita hivi vitamaliza leo au kesho au kesho kutwa au vitachukua muda mrefu, hatima yao imo miongoni mwa NATO na Marekani na Wayahudi, kwa sababu na hawa Waajemi wao wanasema wako tayari hata leo kusimamisha vita, hawana haja na vita, hawana haja na vita. Wao wanataka amani, ni wapenda amani, lakini amani hiyo hawatoihitajia ikiwa amani hiyo wao wakae tu wapigwe na Wayahudi. Hapo wamekataa, wanasema wakitupiga Wayahudi basi na sisi tutawapiga, wakitupiga wa Marekani na sisi tutawapiga. Kwa hivyo hatima hii ya kusimama kwa vita hii iko katika NATO na Trump ndio wanao wao, kwa sababu Irani ishasema Irani kwamba sisi hatuna haja na vita, si kwa Wayahudi. Wakiamua kusimamisha kutupiga sisi, basi na sisi tutasimamisha. Kwa hivyo hatima ya kusimamisha hivi vita hii sasa imo ndani ya Marekani, NATO na Wayahudi wenyewe. Lakini wenyewe wa Iran wao wako tayari kupigana hata maisha, na hawajali, na watakapopigana vyovyote uelewe hatima ya mwisho wao ndio wataanguka, wataibuka kwa bado washindi. Kwa hivyo tunasema ndugu zangu, kwa hivyo tunasema mambo ndio yanakwenda hivi, lakini kuiangusha Iran, tunasema Bilal Online TV, kuiangusha Iran ni jambo gumu na haliwezekani. Kwa nini haliwezekani? Kwa sababu wao wenyewe Mtume Mwenyezi Mungu mwenyewe alishazungumza kwamba ufalme, utawala na usimamizi wa ulimwengu huu katika zama zetu hizi, hii itakuwa chini ya Irani, ndio watakaokuwa na dhamana hiyo. Kwa hivyo haiwezekani anayefikiria kwamba eti Irani itakuja kuangushwa mpaka ifikie hatua sasa wao wanawaramba wazungu miguu, wanawanyenyekea wazungu miguu, hilo jambo halipo. Na mwenyewe Imamu Ali ameshatangaza haitotokea hata siku moja Waajemi eti kuwasujudia Wayahudi. Na akasema tena kwamba watambue Wayahudi, itambue Marekani kwamba haipambani na Waarabu, inapambana na Waajemi ambao wako tofauti sana na Waarabu. Kwa hivyo tunasema wale wapenda haki wote tunawaambia kwamba ushindi na mafanikio, hatima ya mwisho, basi watakaopata ushindi katika vita hivi moja kwa moja kwa mujibu wa maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhalika alkitabu la raiba fihi, hakina shaka ndani yake. Na wao wanapigania uadilifu kama ilivyosema Qur'ani kwamba fanyeni uadilifu ndio ucha Mungu. Kwa hivyo wao wanafanya uadilifu, na haya yote yanawakuta kutokana na kukubali uadilifu kwamba hapana, wanaofanyiwa mpaka sasa, wanaofanyiwa wa Palestina, hii sio uadilifu. Wameingia, hawakuingia kwa sababu ya kutetea nchi yao, hapana. Hawakuingia kwa sababu ya kutetea kabila lao, hapana, bali wameingia kwa sababu ya kupigania uadilifu wanaofanyiwa hawa ndugu zetu wa Palestina sio haki. Kwa hivyo tuna haki ya kufanya nini? Tuna haki ya kuwasaidia. Kwa hivyo tunasema, tunamaliza kwamba hatima ya ushindi hii moja kwa moja, hakuna wasiwasi wote. Hatima hii Allah mwenyewe alishaihukumu kwamba vita, nchi itakayokuwa ikasimamia uadilifu katika ardhi yake hii aliyoitengeneza yeye mwenyewe Allah ni Waajemi. Na hatima ya kusimama vinaweza kusimama hata leo hata kesho. Kwa nini? Kwa sababu wao wenyewe wakisema NATO kwamba bwana, sasa turudi kwenye meza. Waliingia kwenye vita, walifikiri itakuwa rahisi kwamba wao itakuwa kama wanafyonza urojo tu, mara moja kazi imekwisha, lakini sasa washahakikisha wenyewe. Kwa hivyo tuendelee na dua, tuendelee na maombi, kuwaomba wenzetu Waajemi katika vita hivi aendelee zaidi Allah kuwapa subira, kuwapa uvumilivu kwamba mpaka wafikie hatua ile aliyotaka Mwenyezi Mungu kwamba wao sasa wasimamie ulimwengu huu katika uadilifu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.